Wal adhabu minhu, na adhabu itokayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, minhu ma yakunu fi dunya, kuna adhabu zinazowapata watu hapa duniani. Wa minhu ma yakunu fi akhirah, na kuna adhabu ambazo zinazowapata watu wa akhira. Wa minhu ma yakunu fil qabr, na kuna adhabu ambazo watu watazipata wakiwa ndani ya makaburi yao. Bali wa minhu ma yakunu fiha jami'an, na kuna adhabu ambazo ziko kote duniani, akhera, kaburini. Yawezekana mtu akazipata zote za duniani na za akhera na za kaburini. Hivyo basi, ikiwa sura iko hivyo kwamba adhabu yawezekana duniani ikapatikana, au zipo adhabu za duniani na zipo adhabu za akhera, zipo adhabu za kaburini na zipo adhabu za sehemu zote hizi, falhadhar alhadhar, basi ni tahadhari, ni tahadhari. Sura iliyopo adhabu ni kubwa, na mwanadamu hawezi akavumilia hata kidogo, hata angelikuwa na mwili wa namna gani, hata angelikuwa na pawa na nguvu ya namna gani, hawezi akaivumilia adhabu ya Ar-Rahman, hata awe amefikia manzila fulani, hawezi. Lakini maisha yetu haya tunayoishi ya tuhuri mbalimbali yanatupa ujasiri mbalimbali, lakini yote ni uhadaifu tu na udanganyifu.